Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Ujenzi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro umekamilika kwa zaidi ya asilimia 85. Kisha Morogoro mpaka Makutupora Singida umekamilika kwa zaidi ya asilimia 28. Na kitakachofuata ni Makutupora Singida mpaka Isaka, na kisha utagawanyika Isaka kwenda Mwanza, Geita na Kigoma. Lakini sasa kutoka Morogoro mpaka Makutupora Singida, unajua nini kinaendelea? Mahandaki yanatobolewa na video zilizopita nilikuonyesha, lakini pia leveling imeshafanyika kwa kiwango kikubwa na sasa wanaanza kutandika reli. Beni Mwanantala atakueleza nini kinafanyika akihojiana na mhandisi. Yeye kama mwandishi atamhoji mhandisi na mambo ni hivi.
Fatuma, mhandisi injinia huyu ambaye nazungumza naye kuhusiana na kazi zinazoendelea hapa. Fatuma, habari yako kwanza?
Salama mhandisi, nashukuru.
Fatuma, hebu tuelezee. Tunaona maandalizi ya utandikaji wa reli kwa loti 2. Hebu tufafanulie kidogo hapa nini kinachoendelea?
Kwa hapa tunachoendelea ni zoezi la utandikaji wa reli kwa kipande cha Morogoro mpaka Makutupora kimeshaanza rasmi kama mnavyoona, na zoezi linaloendelea hapa ni kumwaga balance na kutandika reli kama mnavyoona. Yeah. Na hapa tulipo ni kijiji cha Parakuyo, 236 kilomita chainage. Yes.
Kwa hiyo tukio hili litafanyika hivi karibuni?
Ndio, hivi karibuni ndani ya hizi wiki mbili nadhani tukio litakuwa linafanyika hapa hapa Parakuyo.
Manake tukishuhudia uzinduzi huu, tafsiri yake ni kwamba sasa zoezi linakuwa ni endelevu, sio kwamba ni majaribio.
Zoezi ni endelevu na limeanza rasmi kwa kipande cha Morogoro Makutupora, limeshaanza rasmi na ni endelevu. Hatutaishia hapa, tutaendelea kwa nguvu zote.
Kwa hiyo tunategemea kuwa na ugeni. Nimeona kuna sehemu kama vile wameandaa sehemu kama vile kuna sehemu naona kutakuwa kuna bendera pale, alafu kama vile kuna matenti, lakini pia kuna uwanja ambao umesafishwa. Sehemu ile ndio itakuwa inafanyika nini pale?
Siku chache zijazo tutakuwa tunafanya uzinduzi wa utandikaji wa reli kwa kipande cha Kilosa Morogoro mpaka Makutupora, na tutaalika watu tofauti tofauti hapa kijijini waje kuona. Wamekuwa wakiona hichi kitu kwa lot 1. Sasa hivi tuko lot 2 na kazi imeanza rasmi.
Asante sana. Mataruma haya yanatoka?
Mataruma haya yanatoka lot 1, yanakuja kufanya kazi hapa lot 2 kwa sasa, lakini baadaye tutakuwa tunayatengeneza wenyewe hapa hapa Kilosa Camp.
Kwa hiyo tutakuwa na kiwanda cha kuzalisha ama kutengeneza mataruma hapa hapa Kilosa.
Hapa hapa Kilosa, ndio Kilosa Camp.
Na maandalizi ya ujenzi wa kiwanda chake chenyewe kikoje?
Maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa sasa tumeshatengeneza, imeshajengwa ile eneo la kufanyia ile kazi na maandalizi yanaendelea vizuri kwa kweli.
Asante sana.
Yeah.
Engineer Fatuma, nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Watanzania wanategemea kupata mambo mazuri sana kupitia nyinyi wahandisi ambao mnaosimamia mradi huu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Hiyo ndio taarifa tu kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa katika kipande hiki cha kutoka Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida. Narudia tena, Makutupora ya mkoani Singida. Kuna watu wanachanganya.
Subscribe Jenafa TV, like video hapa chini na kisha chini ya video andika maoni, unasemaje kuhusu mradi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania.